Forex trader. Yes, forex trader. Kenyan Prince, Sammy Boy, Amin FX, Paris FX, Thee Pluto ni baadhi ya vijana wadogo Kenya ambao ni ma forex traders and they make a lot of money from forex. Je, unadhani forex ni ya ukweli ama ni wash wash? Today I want to get you go through Kenyan Prince forex trader and what he has in his parking. Okay, Kenyan Prince ni kijana all the way from Nyamira County. Sasa kuna maswali kichwani ambayo nimekuwa nikiyafikiria sana na kuyatafakari. Nataka tuenzetu sisi zote. Kenyan Prince nimeona, nimemfuatilia kwenye ma content creators mbalimbali akijisema kwamba yeye ana pesa ambayo anatoa forex trading. Nimemwona katika side ya Tumbili akimuelezea na kumwambia kwamba magari yake yote amekuwa akiyafanyia wrapping moja kali, na hii wrapping ambayo anayafanyia huwa inakuwa very expensive. Why? Ana export the wraps from outside the country. Okay, tuanze na Audi. Audi ni mojawapo ya magari ya Kenyan Prince ambayo alianzia after Subaru. Yaani Audi ndio ilimleta soko kama forex trader. Katika mahojiano na Tumbili, Kenyan Prince alisema kwamba yeye hutumia pesa mingi sana kuwrap magari zake. Yaani sijui kama unanielewa kuwrap ni nini. Kuna hiyo design unapata Kenyan Prince ameweka ama amedesign na kupaka magari zake. Yaani kuna hiyo color, sio color ambayo alinunua nayo gari. Kuna hiyo madesign ameweka kutoka nje. Okay? Sasa amesema kwamba kudesign na kuprint hiyo wrap yeye hutumia 18,000. Kuimport hiyo wrap outside Kenya to Kenya hutumia 25,000, yani shipping. Haya, wrap yenyewe ikifika Kenya, akiipokea yeye anatumia 80,000 kuwrap gari yake. Hiyo ni wrap peke yake. At the end of the day nitakujumuishia the amount of money ambayo Kenyan Prince anatumia kwa gari lake. Okay, tukiachana na wrap ama wrapping, Kenyan Prince alisema pia kuna hizo marims za gari. Yaani unaona hiyo gari inanunuliwa ndio, inakujanga na rims zake. Na kwa wale watu ambao hawafahamu rims, kuna hako kachuma ambako taya inaingia. Yeah? Kuna hako kachuma ambako kanashikilia taya, hiyo ndo rim. Kubuy hiyo rim anatumia 180,000. Shipping that rim anatumia 70,000, that is around 260,000. Sasa katika pitapita zangu nikajumuisha the amount that Kenyan Prince uses to wrap his car but also to change the rims of his car. Nilipojumuisha nikapata kwamba wrap na rims humcost around 373,000 heading to 400,000. Huko ni kuwrap na kubadilisha mambo na rims. Hatujaweka bumper, hatujaweka headlights, na unajua kwamba headlights hizo mataa hukuanga very expensive and more so when you import from outside country. Okay, hiyo ni Audi. Sasa kuna mnyama mwingine wa gari ambao ni Mercedes Benz GLE. Na kama umekuwa makini sana social media, ma forex traders wamekuwa wakitamba na kuringa sana na gari aina ya GLE Mercedes Benz. Now, here we go. Nilikuambia kwamba leo tunazungumzia Kenyan Prince. Here we go. Kenyan Prince alipofika kwa gari aina ya GLE Mercedes Benz new model, alisema kwamba kubadilisha rims za GLE Mercedes Benz ilimcost 650,000. 650 Gs. Sasa katika mahesabu hesabu yangu Nika divide by 4 tupate rim moja itamcost kitu kaa ngapi. Nilipo divide by 4, rim moja inamcost kitu kaa 162,000. Mambo na wrap, kubadilisha huo muonekano wa gari, akasema kwamba wrap yenyewe akaipurchase na 80,000, akatumia 25,000 kuship that wrap, that is around 105,000. Wrap ilipomfikia Kenya akatumia 80,000 kuwrap sasa gari, akanunua grills za gari that 5000, pamba akatumia 180,000 kubadilisha headlights. Sasa hizi ndo nilikuambia kwamba in most cases they are very expensive. Getting this thing, it's very expensive. Nakumbuka kwamba hii ni GLE Mercedes Benz new model, akatumia 260,000 yani kubadilisha hizo mataa za Mercedes Benz GLE, yani zenye ilikuja nazo ni kama hakufurahishwa nazo, ikabidi amebadilisha, ikamcost 260,000. Katika mahesabu yangu nilipojumuisha nikapata kwamba it costed Kenyan Prince 1.3 million kufanyia Mercedes Benz GLE wrap, lakini pia na kubadilisha rims na kubadilisha headlights, hizo mataa za hiyo gari and some other things. Now, mahali nimekaa, I've been asking myself, is this forex trading ama this is wash wash in town? For more content like this, keep on subscribing, share, like, but also comment. I'm Yona from Yona Reports.